Yes, moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii ni pamoja na rais wa klabu ya Young Africans kualikwa huko Ugiriki. Hii ni taarifa ambayo imezua maswali mengi sana kwa siku ya leo na kila mtu amekuja na namna yake ya uzungumzaji, kwa sababu tunafahamu kabisa rais wa klabu ya Yanga ni rais wa vilabu vyote hapa barani Afrika. By the way, ameweza kupata mwaliko na rais wa PSG ambapo aliweza kutumikia timu hiyo kama kina Mbappe waliweza kutumikia klabu ya PSG kipindi hicho. By the way, taarifa ama kubwa kuliko zaidi ni rais wa Young Africans na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika ACA Engineer Hersi Said amekutana na mwenyeji wake Nasser Al-Khelaifi, rais wa PSG na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Ulaya. Sasa taarifa ni nzuri kweli kweli, what a photo, what a moments. Brain kubwa za soka Afrika na Ulaya zimekutana kwa ajili ya maendeleo ya football ya dunia. By the way, rais wa Young Africans ameweza kualikwa leo pale Ugiriki, na hii ni mara baada ya kuona kwamba mwendelezo wake umekuwa mkubwa sana, hususa katika swala zima la uongozi wa klabu ya Yanga, hususa katika swala zima la kuweza kuisimamia misingi ambayo na kuweza kutoa makombe mbalimbali hapa Tanzania. Ameweza kuwa miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri kwelikweli na kusifika huko Ulaya. Waliweza kukutana na mechi ya kirafiki pamoja na nchi ya Ujerumani, so ni jambo ambalo limekuwa blessed kabisa kwa klabu ya Young Africans. Tunafahamu kabisa Young Africans ni mabingwa mara 30, mabingwa msimu uliopita, mabingwa ambao wameendelea kuendeleza ubabe wao katika ligi, hususa ni timu ambayo pekee haijatoa sare wala haijafungwa, basi bali yeye ni kuweza kufunga magoli, na mara ya mwisho waliweza kukutana na Pambajiji na kuweza kumchapa goli 4-0. Watu wakaweza kujaji kusema kwamba ni kama tawi dogo la Young Africans, kwa sababu mdhamini ambao anadhamini Pambajiji ni mdhamini ambaye anadhamini Young Africans, hapa si mwingine bali namzungumzia Ghalib Said Mohamed. So jambo limekuwa likihappen this time around na kila mtu amekuwa na mijadala yake. Mjadala mkubwa sana kwa siku ya leo katika mitandao ya kijamii ni pamoja na picha ya rais wa klabu ya Yanga kualikwa huko, na ameenda kufanya mkutano ambao umekuwa very blessed kabisa kwa taifa, lakini pia ameweza kuwakilisha kwa ukubwa wake na kwa roho yake moja kweli kweli. So ni jambo ambalo lime take over kweli kweli like never before. Mbali na hivyo, rais wa klabu ya Yanga yeye rais wa klabu ya Yanga ameweza kukutana na mwenyekiti wa klabu ya Spulso Official Daniel Levy na kupitia katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu Young Africans, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, amesema kwamba niliwaambia leo ni siku kubwa ya mpira duniani kwa sababu akili kubwa zote za football zimekutana sehemu moja na kujadili maendeleo ya football. Kwenye mkutano huu wa leo wa ECA, Tottenham wamepata tuzo kupitia idara yao ya fans engagement. Hapa ni eneo muhimu sana ambalo klabu zetu za Tanzania, licha ya mwaliko mkubwa wa mashabiki wanaopenda football yetu, lakini bado klabu zinanufaika kidogo. Kusoma kuna somo kubwa hapa limetolewa leo. Binafsi nafurahi sana Amiri underscore 88 ambaye ni rais wa klabu ya Yanga anavyosogea sehemu nzito kama hizi, kwani matunda yake sio kwake pekee bali ni kwa taifa letu kwa ujumla. Sasa hiyo ni according to Ali Shabani Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya Young Africans. Ameona kabisa kwa jicho la tatu kwamba klabu ya Young Africans inaendelea kupata hivi. Lakini pia jambo lilianza hivi. Rais wa Yanga na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Said amealikwa kwenye mkutano mkubwa wa vilabu barani Ulaya ECA unaofanyika katika mji wa Athens, Ugiriki. Hersi amepata mwaliko huo kutoka kwa mwenyekiti wa ECA na rais wa PSG Nasser Al-Khelaifi. So kubwa zaidi, swala zima ambalo limemkuta Engineer Said kwa siku ya leo ni pamoja na mwaliko ambao ameupata kupitia katika ofisi yake iliyopo pale Saramanda Post jijini Dar es Salaam, Tanzania. So ni kama neema kwa klabu ya Yanga, ni kama neema kwa klabu mimi kwa taifa kiujumla kuliwakilisha vyema huko Ulaya. Rais wa klabu ya Yanga anafaa kupewa pongezi kubwa, ambapo ameweza kufanya makubwa sana hususa katika sekta yake Ya urais katika kikosi cha Young Africans. Watu wamekuwa wakijadili kusema kwamba rais wa Yanga basi aweze kupewa hata TFF, kuwa rais wa TFF, lakini pia aweze kupewa hata kuwa rais wa CAF kiujumla Afrika, kwa sababu anaweza kuliwakilisha taifa kiujumla, anaweza kulipigia kongore kwa kile ambacho amekifanya, kuona kabisa kina deserve. Lakini pia ni jambo jema kabisa kuona kabisa klabu za hapa Afrika zinaelekea kwa kubwa, maklabu ya klabu ya Tanzania Young Africans inaelekea kufanya vizuri kweli kweli. So ni jambo ambalo limekuwa jema kweli kweli kwa upande wangu, naweza nikampa kongole klabu, ni rais wa klabu ya Young Africans. Una mtazamo gani? Unachika hapa na comment, utaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Presenter Rich, ndio kusaidia kupitia Richmedia kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa like na comment utazidi. Klabu ya Young Africans kualikwa huko Ugiriki. Hii ni taarifa ambayo imezua maswali mengi sana kwa siku ya leo, na kila mtu amekuja na namna yake ya uzungumzaji, kwa sababu tunafahamu kabisa rais wa klabu ya Yanga ni rais wa vilabu vyote hapa barani Afrika. By the way, ameweza kupata mwaliko na rais wa PSG ambapo aliweza kutumikia timu hiyo kama kina Mbappe waliweza kutumikia klabu ya PSG kipindi hicho. By the way, taarifa ama kubwa kuliko zaidi ni rais wa Young Africans na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika ACA Engineer Hersi Said amekutana na mwenyeji wake Nasser Al Khelaifi, rais wa PSG na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Ulaya. Sasa taarifa ni nzuri kweli kweli, what a photo, what a moment. Brand kubwa za soka Afrika na Ulaya zimekutana kwa ajili ya maendeleo ya football ya dunia. By the way, rais wa Young Africans ameweza kualikwa leo pale Ugiriki, na hii ni mara baada ya kuona kwamba mwendelezo wake umekuwa mkubwa sana, hususa katika swala zima la uongozi wa klabu ya Yanga, hususa katika swala zima la kuweza kuisimamia misingi ambayo na kuweza kutoa makombe mbalimbali hapa Tanzania. Ameweza kuwa miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri kwelikweli na kusifika huko Ulaya. Waliweza kukutana na mechi ya kirafiki pamoja na nchi ya Ujerumani, so ni jambo ambalo limekuwa blessed kabisa kwa klabu ya Young Africans. Tunafahamu kabisa Young Africans ni mabingwa mara 30, mabingwa msimu uliopita, mabingwa ambao wameendelea kuendeleza ubabe wao katika ligi, hususa ni timu ambayo pekee haijatoa sare wala haijafungwa, basi bali yeye ni kuweza kufunga magoli, na mara ya mwisho waliweza kukutana na Pambajiji na kuweza kumchapa goli 4-0. Watu wakaweza kujiji kusema kwamba ni kama tawi dogo la Young Africans, kwa sababu mdhamini ambao anadhamini Pambajiji ni mdhamini ambaye anadhamini Young Africans, hapa si mwingine bali namzungumzia Gharib Said Mohamed. So jambo limekuwa likihappen this time around na kila mtu amekuwa na mijadala yake. Mjadala mkubwa sana kwa siku ya leo katika mitandao ya kijamii ni pamoja na picha ya rais wa klabu ya Yanga kualikwa huko, na ameenda kufanya mkutano ambao umekuwa very blessed kabisa kwa taifa, lakini pia ameweza kuwakilisha kwa ukubwa wake na kwa roho yake moja kweli kweli. So ni jambo ambalo lime take over kweli kweli like never before.